Mimi nakumbuka Sudi ni mtu ambaye ukifanya interview na watu maarufu unaongelea vile vitu sensitive sana ambavyo vinaweza vikamfanyia ka panic. Wewe mwenyewe unaita kutoa povu na akatoa kweli povu. Maelewano yako wewe na Chidi Benz yakoje kwa sasa? Ni mtu ambaye unaweza kumpigia simu akaokota na mkaongea poa?
Very good. Very, yeah, very good.
Chidi Benz.
Yeah.
Yale malumbano malumbano mara tunasikia kakutukana hivi kwenye simu na hivi. Vipi?
Hapana, yani amani, amani, amani. Sikumbuki, labda wewe utanikumbusha, lakini
Hivi na ile swali ulilomuuliza Dully Sykes which naye pia akapanic kuhusiana na Chidi Benz. Nini kiliendelea baada ya pale? Maana Dully alionekana mtu amepanic sana baada ya kumuuliza kuhusiana na Chidi Benz.
Baada ya pale nakumbuka jinsi ambavyo ilikuwa. Yeah, nilimuuliza kwamba nadhani kwani anatumia madawa gani, na kwa wakati ule nadhani mimi nilitangulia muda kwa sababu yeye Dully Sykes hakuwa tayari comfortable kuzungumzia na nini, lakini tumeona hivi karibuni ye mwenyewe Chidi Benz amefunguka mengi mapito yake na aina ya drug ambazo alikuwa anatumia, kwa sababu mimi nilimuuliza Dully Sykes, kwani Chidi anatumia drug gani ambayo ndio inamfanya kuwa hivyo, kwa sababu ili kutengeneza watu wafahamu. Sisi waandishi tunauliza kwa niaba ya, si ndio, ya wananchi, kwa tunawakilisha pale. Kwa hiyo kwa wakati ule Dully Sykes hakuwa tayari yeye kulijibia, na ukute pia hakuwa anajua, si ndio? So good thing ye mwenyewe Chidi Benz amekuja amefunguka baada ya kutoka rehab na ameelezea mengi, na miongoni mwa vitu ambavyo vilinigusa alisema kwamba yani alikuwa anaelezea maisha ya mtu anayetumia drugs kiasi cha kwamba hatamani hata kuchikwichi, si ndio? Yani ajisikii, yani kulala inakuwa shida na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo kwa kweli kwa sisi ambao tumesikiliza na Watanzania kwa ujumla tumejifunza vitu vingi sana kwamba kweli safari ya kuacha drug sio safari ya nyepesi, ni safari nzito. Yes.
ST Bongo, nyumbani kwanza.